Mchana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Mbarala Maharagande, ni naibu katibu wa idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ndani ya chama, na katika baraza kivuli la ACT Wazalendo ni waziri wa katiba na sheria. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita na tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara chama chetu kutokana na umuhimu wa masuala mbalimbali ambayo yanayoendelea katika nchi yetu. Leo mahususi wito wetu ni kuhusu idara yangu ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi na inayotokana na mwendelezo wa vitisho na matendo ya ukiukwaji na uvunjwaji wa haki za binadamu yanayofanywa na jeshi la polisi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba moja ya kazi ya idara yetu ya haki za binadamu ni kufuatilia mwenendo wa haki za binadamu nchini, jinsi zinavyoheshimiwa, ulinzi wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mengineyo. Na kama mnavyofahamu, hivi karibuni tumetoka katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na chama chetu kimeshatoa msimamo wa kutotambua na kukubaliana na matokeo ya uchaguzi huo nchi nzima kutokana na mchakato mzima wa uchaguzi kuvurugwa kwa kiwango ambacho kimepora madaraka ya wananchi ya kuchagua viongozi wao wanaowataka katika maeneo yao. Tumeshuhudia matumizi makubwa ya vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la polisi katika mchakato huo na kupelekea wanachama na viongozi wetu wa maeneo mbalimbali kukamatwa, kupigwa, kuteswa na kuumizwa vibaya sana. Na hili limetokea, na katika tafiti ambazo tumezifanya, chama chetu kimekuwa ni mwathirika mkubwa sana katika uchaguzi huu kuliko vyama vingine vya siasa ambavyo wengine hawakuwa na wagombea katika uchaguzi huu na au ushiriki wao ulikuwa hawajajiandaa vizuri. Lakini chama chetu cha ACT Wazalendo kilijiandaa, tulijipanga na tulidhamiria na tulikuwa na dira, ilani bora kabisa ya uchaguzi na wagombea wenye uwezo wa kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika uchaguzi huu. Lakini zaidi ni kukua kwa kasi kwa chama chetu na ukubwa wa taasisi katika kuziongoza siasa za upinzani hapa nchini. ACT Wazalendo imekuwa ni chama mbadala wa uhakika nchini Tanzania. Kutokana na hilo, chama chetu kimeshambuliwa vya kutosha, na baadhi ya matukio hayo tumeshawahi kuyatolea taarifa kwa umma. Kumekuwepo na mwendelezo wa matukio mfano hayo yakitendwa na jeshi la polisi, na chama kimeona ni vyema kuujulisha umma wa Tanzania juu ya swala hili kama ifuatavyo. Moja ni kukamatwa kwa wanachama wetu 7 katika kata ya Ruhuhu, wilaya ya Ludewa, mkoani Njombe. Kata hii inaongozwa na diwani wa chama cha ACT Wazalendo, na mwezi uliopita nilifika Ludewa mkoani Njombe kukabidhi mifuko 300 ya simenti ambayo kiongozi wetu mstaafu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe katika ziara yake aliahidi kuitoa katika kusaidia kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari katika kata hii. Mnamo tarehe 3 mwezi huu wa 12 usiku, watu wasiofahamika walipita katika maeneo mbalimbali ya ofisi za serikali za chama chetu, za Chama cha Mapinduzi na maeneo mengine kwa mwenyekiti wa kijiji, wakabandika barua ambazo zilikuwa zinaonyesha vitisho vya kuwatishia wa viongozi wetu pamoja na hao wengine watendaji wa kijiji. Juzi usiku jeshi la polisi lilivamia katika kata hii ya Ruhuhu na kuwakamata na kuwapiga wanachama wetu, kuvunja milango na kuingia kwa nguvu katika nyumba za wananchi mbalimbali pamoja na wanachama wetu, ambao baada ya kuwapiga Jeshi la polisi liliwalazimisha waliokuwa wanachama wetu na viongozi kuvaa sare za chama kabla ya kuondoka nao kutoka katika kijiji hicho, na wale waliogoma kuvaa sare waliendelea kuwapiga sana na kuwaumiza. Baadhi walilazimika kuhama katika majumba yao na akina mama na watoto wakikimbilia polini kuogopa kupigwa na askari wa jeshi la polisi. Katika kadhia hii waliokamatwa bila utaratibu wa kisheria kwa tuhuma tu hizo ambazo za kupanga, tunaweza kusema hivyo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ndugu Henry Henry, ndugu Ishaka Jelekela, ndugu Joseph Nyenyembe, ndugu Filolian Kalanda, ndugu James Lukuwi, ndugu Solomon Mapunda na ndugu Alois Nyimbo. Jana tumeona RPC wa mkoa wa Njombe akitoa taarifa kwamba wamewakamata watu saba ambao wametishia kwa tuhuma za kutishia kuua. Hao ni wanachama wetu wa chama cha ACT Wazalendo, na walikuwa wanaingia katika nyumba zao kwa kuwalenga wale ambao ni wanachama wetu. Kwa taarifa, tuhuma hizo zipo katika jeshi la polisi huko, na baadhi yao wamepewa dhamana na wengine bado wako ndani mpaka sasa hivi kutokana na changamoto mbalimbali za usafiri, gharama za kuweza kuwawekea dhamana na mambo mengine. Viongozi wetu wanaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuweza kuondoa katika mahbusu. Jambo la pili ni kukamatwa kwa viongozi na wanachama wetu 10 katika kata ya Kagunga, jimbo la Kigoma Kaskazini, na 20 kata ya Rugongwe, jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo, mkoani Kigoma. Viongozi na wanachama wetu 10 wameshikiliwa na jeshi la polisi tangu tarehe 27 kwa tuhuma za kuharibu nyaraka za mtendaji wa kijiji cha Kaguna katika kitongoji ambacho ACT Wazalendo kimeshinda uchaguzi huu uliopita. Kati ya waliokamatwa 7 wakiwa ni wanawake na watatu ni wanaume katika kijiji hicho. Wanawake hao ambao walikuwa na watoto wadogo, Rehema Shabani Jacob na Amina Juma Kapomo. Aidha, zaidi ya wanachama 200 wamekimbia katika makazi yao kutoka katika kata ya Pamila, Matendo, Mkungwe, Mgaraganza na Kigoma mjini kutokana na kuogopa vitisho, kukamatwa, kupigwa, kuteswa na askari wa jeshi la polisi. Baada ya ufuatiliaji mkubwa uliofanywa na viongozi wetu wa chama Kigoma mjini jana na juzi, walifanikiwa kuwawekea dhamana na kutakiwa kurejea tena kituoni hapo tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Waliokamatwa katika kadhia hii hao 10 ni Nasib Zenda au maarufu Mkapa, Tulenao Isa, ndugu Zainab Yazid mwanafunzi wa kidato cha tatu huyu, Mwanajuma Beme Harun, ndugu Sikujua Jumanne, Siawezi Musa Sungumila, Ismail Malik na ndugu Kakoti Shabani Mtahugumba, ambaye ameumizwa na kuteswa sana yeye pamoja na mkewe ambaye ni mjamzito. Licha ya kuwa mikononi mwa polisi, aliendelea kupigwa wakati wa mahojiano, huku wakimwambia kuwa wewe unajifanya ni ACT kindakindaki. Wamepewa vitisho na kuambiwa kwamba watafungwa maisha. Pamoja na yote, wakati wa kutoka kwake alikuwa na viatu vyake vipya alivyovikabidhi pale kaunta. Anatoka anakuta hivyo viatu vimeibiwa au vimepotea katika mazingira yasiyotatanisha. Yaani jeshi la polisi halikurejesha viatu vyake. Aidha, wanachama wetu na viongozi wetu 20 wa jimbo la Muhambwe, wilaya ya Kibondo, kata ya Lukongwe, tawi la Kichananga wamekamatwa usiku wa tarehe 28 na jeshi la polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi Kibondo. Wakati kutoka hapo Kichananga mpaka Kibondo kuna vituo vingine vya polisi hapo vikubwa tu, Kifura na maeneo mengine, lakini kwa makusudi, kwa lengo la kuwapotezea muda na gharama, kuwatia gharama viongozi wetu, wakawapeleka mbali kabisa na eneo La kijiji au kata waliokamatiwa. Tukio lingine la mateso na vurugu zinazofanywa na jeshi la polisi ni kukamatwa kwa diwani wetu wa kata ya Rungwe Mpya ambaye pia ni katibu wa jimbo la Kasulu Vijijini mkoa wa Kigoma, ndugu Jonas Abel Kaja. Diwani na kiongozi wetu wa jimbo ameendelea kushikiliwa na polisi, jeshi la polisi kwa tuhuma za eti kuhusika na kumwagia tindikali katibu wa CCM na mkewe, hivyo kushtakiwa kwa kosa la kujeruhi katika kituo cha polisi Kasulu mjini Mlimani na kupewa namba ya jalada la kesi KAS slash IR slash 3459 ya mwaka huu wa 2024. Baada ya kufikishwa mahakamani amepewa dhamana, anaendelea na kesi yake katika mahakama. Wakati najiandaa kuja na katika mazungumzo haya, mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Muyobozi katika kijiji cha Mwakizega, kata ya Mwakizega, ndugu Bilo Juma Hamisi ambaye mwenyekiti huyu wa kitongoji anatokana na chama chetu cha ACT Wazalendo. Baada aliitwa polisi na ametii sheria ya kufika polisi. Baada ya kufika hapo katika kituo cha Ilagala akakamatwa, akawekwa ndani bila kuelezwa kosa lake ni nini na wala maelezo yoyote yale. Mwenyekiti wa ACT kata ya Mwakizega ndugu Rashidi Rukie alifika katika kituo hicho leo asubuhi kujua kwamba mwenyekiti wetu wa kitongoji ana tatizo gani. Alifukuzwa na kuambiwa kwamba analeta fujo, naye atakamatwa awekwe ndani. Hii ndio dhana ya utii wa sheria bila shuruti. Sasa hata tunashindwa kuelewa kwamba hizi utii wa sheria bila shuruti inawahusu watuhumiwa tu, wapinzani, au polisi wenyewe pia wana wajibu wa kuweza kutii sheria za nchi na maelekezo yake. Ndugu waandishi wa habari, matukio ya namna hii mfano wa haya ni mengi na tumeshawahi kuyaripoti kama nilivyosema hapo mwanzoni, na mengine ambayo tumeyakusanya katika siku za hivi karibuni ni kupigwa kwa mawakala wetu wa uchaguzi katika vituo mbalimbali kama Ngajengwa, kata ya Igima, jimbo la Mlimba mkoani Morogoro, mkoa wa Mara, jimbo la Musoma Vijijini, kitongoji cha Mlimani na maeneo mengine. Lakini tulieleza hapa kupigwa vibaya, kukamatwa na kupigwa vibaya mwenyekiti wetu wa mkoa wa Songwe ndugu Ezekia Zambi, kupigwa na kuumizwa vibaya na makada wa CCM kwa katibu wetu wa jimbo la Igunga ndugu Eric Yugalila Venance, na mpaka sasa jeshi la polisi halijachukua hatua yoyote kukamata wahusika, mbali na kutambulika wazi wazi, kwa sababu walimvamia barabarani wakiwa na pikipiki za CCM hizi zenye nembo ya Rais Samia. Vile vile kukamatwa kwa katibu wetu wa jimbo la Ulyankulu ndugu Zakaria Sangijo Lugembe kwa kisa cha kuhoji kwa nini majina ya wapiga kura yamebandikwa hayasomeki kutokana na Chama cha Mapinduzi kuyamwagia maji ili wananchi wasiweze kujua majina hayo. Kamatwa, amewekwa polisi na muda mrefu mpaka juzi ndio anakuja kuachiwa. Hivi sasa analazimika kutoka Ulyankulu kwenda Kaliua kuripoti polisi, ambapo nauli ya kwenda na kurudi karibuni shilingi 30,000 kila siku kwenda kuripoti. Lakini mgombea wetu wa kitongoji cha Siruka, kijiji cha Sudi, jimbo la Rorya, ndugu Ayub Aguga alikamatwa na polisi. Katibu wetu wa mkoa wa Mara ndugu Karume Jeremia Mgunda akiwa njiani kutoka kufuatilia kituo cha polisi cha Utegi alivamiwa na vijana watano wa Chama cha Mapinduzi na kumpiga vibaya na ameripoti polisi, na bado jeshi la polisi halijachukua hatua zozote dhidi ya hao watuhumiwa. Vile vile kufanywa kwa uhalifu wa mali za mgombea wetu na kumpiga sana ndugu Muhidin Kimbukwa, kumpora simu pamoja na ndugu Nuran Ugando. Makundi ya makada wa Chama cha Mapinduzi walimpiga binti wa mgombea wetu wa kijiji cha Mgomba Kati Nyamsango, Bishani Mbonde, mpaka damu zilivilia katika tumboni na kulazimika kulazwa katika kituo cha afya Ikwiriri Rufiji.
Iliporipotiwa polisi, jeshi la polisi limeshindwa kuchukua hatua na badala yake wakashauri makada wa Chama cha Mapinduzi waende hospitalini kumwomba radhi, na wao wakafanya hivyo bila haya wala aibu. Na tunazo picha hapa, naomba niwaonyeshe ya huyo binti nikiwa naelekea mwisho wa maelezo yangu. Sijui simu yangu ina mwanga mzuri, na huyo hapa inaonyesha. Hapo hamna mwanga. Haya, tutawatumia kwenye mitandao. Juzi usiku katika kijiji cha Angalia, wilaya ya Tunduru, mkoani Ruvuma, askari wa jeshi la polisi wamewavamia wananchi na kuwapiga sana na kisha kuondoka na mwenyekiti wetu wa kitongoji ndugu Mohamed Yahaya Mpacheni, na mpaka jana hajulikani yuko kituo kipi cha polisi, pamoja na mwanachama wetu ambaye pia ni mshindi wa kitongoji cha Mtogoro, kijiji cha Angalia, Tunduru Kusini, ndugu Rashid Zuberi Mtogoro alishambuliwa na askari wa FFU kukamatwa na kuwekwa rumande. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimejaribu kuyaeleza haya matukio yanayoendelea hivi sasa na yaliyopita muda mfupi uliopita, ambayo mengine tulishawahi kuyaripoti ili kuweka kumbukumbu sawa na yale ambayo nitamalizia kuyasema katika tamko letu kama msimamo wa chama cha ACT Wazalendo. Juzi hapa tulishuhudia tukio la utekwaji wa Nondo Abdul, mwenyekiti wetu wa vijana taifa, nyote ni mashahidi na imeripotiwa. Na baada ya kuhojiwa nini ambacho ameambiwa, anaambiwa mdomo, ana mdomo, watamuua na vitu kama hivyo. Sasa sijui wenzetu jeshi la polisi na hao watekaji na wauaji wanadhani kwamba kazi ya mdomo ni kula na kunywa au kunywa bia au kuvutia bange. Kazi ya mdomo pamoja na kusema haki, kupiga vita dhulma na kuhakikisha kwamba nchi yetu inafuata misingi ya demokrasia, usawa, haki na katiba. Na jambo hili limekuwa likifanyika na sote tangu nyuma huko, au wanaojidai au watekaji au wauaji, leo wengine wako makaburini vile vile. Mimi ingeniuma sana kama mtu ananiteka au kuniua alafu yeye akawa si mwenye kufa. Lakini sote sisi kama binadamu utafanya uovu wako na baadaye utaingia kaburini. Taarifa tulizokuwa nazo, Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi huu kilianzisha maklabu mbalimbali ili au Rufiji ni jimbo hilo la Mchengerwa ambaye ni waziri wa TAMISEMI, kaanzisha klabu za inaitwa Samia Club na wengine wanaitwa wadudu, makundi ya watu ambao wanaovamia majumba ya watu kupiga watu, ni watu wa CCM. Sasa cha ajabu ni kwamba watu wa CCM wakitoa taarifa polisi, saa hiyo hiyo magari yanapatikana na wanakwenda kuwavamia wanachama wetu na kuwakamata. Lakini kuna taarifa ya Eric yule wa Igunga, mpaka leo CCM haijafanya kazi. Huko kwa Mchengerwa ndio hao wameambiwa waende wakamwombe radhi huyo walompiga, yani makada wa Chama cha Mapinduzi wakamwombe radhi mwanachama wetu, binti wa mgombea wetu. Sasa hii haileti afya hata siku moja katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania na huko tunakoelekea. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kueleza matukio haya ambayo hakika ni mengi, na sisi idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi tumepewa kazi ya kuyakusanya matukio mbalimbali ya uvunjifu na ukiukwaji wa haki za binadamu kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa kabla na baada. Tuna hadithi, simulizi lukuki za matukio hayo ambayo hivi karibuni tutaitoa hadharani. Chama cha ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kuviamuru vyombo vya ulinzi na usalama kuacha mara moja uonevu wa kisiasa unaoendelea nchini, hasa kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na vyama vingine na wananchi wote kwa ujumla ambao hawaungi mkono CCM. Kuwazuia na kuwanyima wananchi uhuru na haki ya kushiriki siasa na kuwa na uhuru wa maoni, kujieleza, ni kukiukwa na kuvunjwa kwa misingi ya haki iliyotolewa na katiba ya nchi yetu. Ziko wapi hizo 4Rs za Mheshimiwa Rais? Falsafa yake naona hazisemwi sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanajijua uovu wao unaofanya. Hiyo amani na utulivu inayozungumzwa ni ile ya kuifanya CCM kushinda, kupora uchaguzi, ndio amani na utulivu? Au tafsiri ya amani na utulivu wanayotafsiri Chama cha Mapinduzi ni ipi? Watanzania hawana haki au ndio ile kazi iendelee? Ndio ile iliyoanzishwa na awamu ya tano na sasa yeye anaendelea nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi tunaamini kwamba yeye akitoa tamko la kuzuia vitendo hivi vya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mambo ya utekaji, kupiga watu na kutesa, jeshi la polisi litaacha kufanya hivyo. Lakini kunyamaza kwake kimya kunapelekea vitendo hivyo kuendelea kufanyika katika nchi yetu. Jambo la pili, viongozi na wanachama wetu wote wanaoshikiliwa na jeshi la polisi nchini tunataka kuachiwa huru bila usumbufu wowote wa kuripoti polisi mara kwa mara vituoni, na kama wanatuhuma ambazo zimethibitishwa na vyombo vya uchunguzi vya haki, basi wafikishwe mbele ya mahakama ili waweze kupata haki ya kujitetea. Tunalitaka jeshi la polisi, jambo la tatu, liache kuwalenga, targeting, kuwasumbua na kuwabugudhi, kuwakamata na kuwashikilia viongozi na wanachama wetu na wagombea waliojitokeza katika kugombea uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa na vitongoji, wagombea ambao walisimama imara kupinga dhulma kwenye uchaguzi ambao uliovurugwa na TAMISEMI na Mchengerwa. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito vile vile wa kulitaka jeshi la polisi liwakamate makada wote walioripotiwa kufanya vurugu, uhalifu katika maeneo mbalimbali nchini na waache kutenda kazi kwa upendeleo wa kisiasa. Jeshi la polisi si mali ya CCM, ni la Watanzania wote ambao wanawalipa na kuwahudumia kwa kodi za wananchi bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Na kama Chama cha Mapinduzi na jeshi la polisi hawataki kukosolewa, basi jeshi la polisi lina wajibu wa kutenda haki, na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wamejaa bungeni, wapeleke muswada, wafute mfumo wa vyama vingi, wabakie wenyewe, waendelee. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo kila panapotokezea uchaguzi kunatokea mauaji, vipigo, ubambikizaji wa kesi na mambo kama hayo yanayoendelea katika taifa letu la Tanzania. Swala lingine, tunalitaka jeshi la polisi liache vitendo na mwenendo wa kupandikiza chuki za kisiasa miongoni mwa raia, kutoa vitisho, kutesa na kupiga, kuwabambikizia kesi viongozi, wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wake. Kule Ruhuhu yale yaliyofanyika sisi hatuamini kama yamefanywa na viongozi wa chama chetu, kwa sababu kata tunayotawala sisi, hatuwezi kuwa na diwani ambaye hawezi kushirikiana au kufanya kazi na watendaji waliokuwepo katika kata yake, na ameweza kuwaunganisha mbali na itikadi za vyama vya siasa kusimamia ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi na makada wake kwenda kubandika barua za vitisho alafu baadaye kuja kuwakamata wanachama wetu, haya ni mambo ambayo yanayoendelea katika nchi yetu. Hiyo polisi jamii inayosemwa sasa hivi imegeuka ni makada wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana na jeshi la polisi kuwaumiza raia na wananchi. ACT Wazalendo, ndio maana tulitoa wito katika ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2020 kwamba tutafanya mabadiliko makubwa ya kurekebisha jeshi la polisi kutoka katika police force kuwa police service, na dhana nzima hiyo ya polisi jamii ambayo leo imepotoshwa na kutaka kuingiza nchi yetu katika vurugu.
ACT Wazalendo tunaunga mkono hotuba ya kiongozi wetu wa chama mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyoitoa Kigoma kutaka Rais Samia aliondoe jeshi la polisi katika siasa, na vile vile tunaunga mkono tathmini ya uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji na maoni ya jaji mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Joseph Sinde Warioba ambayo ameitoa hivi karibuni. Mwisho, tunawataka viongozi wanachama wetu kuendelea na msimamo wa kupigania haki na demokrasia nchini bila kukata tamaa, kuogopa vitisho vya watawala na vyombo vya dola na kutekeleza msimamo wa chama kwa vitendo kutokana na matokeo ya mchakato wa uchaguzi uliovurugwa kwa makusudi na wasimamizi wa uchaguzi na vyombo vya dola chini ya waziri wa TAMISEMI ndugu Mchengerwa. ACT Wazalendo tunaamini kuwa matumizi ya vyombo vya dola, vitisho, kupiga wananchi, utekaji, mauaji, kubambikiza kesi kamwe haitaweza kuwanyamazisha Watanzania na wana ACT Wazalendo katika kudai haki, usawa, demokrasia, tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, madai ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayopatikana kwa ridhaa ya Watanzania wenyewe na kuakisi mfumo wa siasa za vyama vingi hapa nchini. ACT Wazalendo tunaendelea kujipanga na uchaguzi wa mwaka 2025 na hakuna mtu wa kuturudisha nyuma na siasa za Tanzania katika kupigania haki. Vitisho vyao na mambo yao yote wanayoyafanya hakuna mtu anayoyaogopa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuja kutusikiliza, na naomba kupitia kwenu basi ujumbe wetu uweze kufika kwa Watanzania, jeshi la polisi wenyewe, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ana dhamana ya ulinzi wa Watanzania wote, raia wote, bila kujali itikadi za vyama vyao. Asanteni sana.
Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Tunashukuru.